Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapa kuendeleza mashambulizi Ukraine hadi malengo makuu ya nchi yake yatimie. Amesema mazungumzo ya amani yamefika kikomo na kusisitiza kuwa uvamizi huo ambao uko katika wiki yake ya sita unaendelea kama ilivyopangwa. Afisa wa Ukraine hata hivyo aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba mazungumzo yalikuwa magumu lakini yanaendelea. Maoni ya Rais Putin yalikuwa ya kwanza kuhusu mzozo huo katika zaidi ya wiki moja. Tofauti na siku za mwanzo za vita hivi karibuni, ameweka hadhi ya chini. Alikuwa akitembelea kituo cha anga za juu mashariki mwa Urusi akiwa na kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko, mmoja wa washiriki wake wa karibu, kuadhimisha mwaka wa 61 wa Yuri Gagarin kuwa mtu wa kwanza angani. Kiongozi huyo wa Urusi alidai kuwa hakuwa na la kufanya ila kuanzisha uvamizi huo kwa nia ya kuwalinda wazungumzaji wa Kirusi mashariki mwa Ukraine. Kremlin inadai kuwa Ukraine imefanya mauaji ya halaiki dhidi ya wazungumzaji wa Kirusi mashariki mwa Ukraine, lakini hakuna ushahidi wa kuunga mkono hili. Kwa upande mmoja tunasaidia na kuokoa watu, na kwa upande mwingine tunachukua hatua za kuhakikisha usalama wa Urusi yenyewe, kiongozi huyo wa miaka 69 alisisitiza. Ni wazi kwamba hatukuwa na la kufanya, ulikuwa ni uamuzi sahihi, alisema Rais Putin, akiongeza kuwa Urusi itaendelea uvamizi bila parapara. Moscow imehamisha mwelekeo wake mashariki mwa Ukraine na kuwahamishia wanajeshi wake katika pande ya kaskazini baada ya kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa majeshi ya Ukraine katika wiki za mwanzo za kile alichokiita operation yake maalum. Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 10 wamekimbia makazi yao tangu uvamizi huo uanze. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alikiri wiki iliyopita kwamba nchi hiyo imepata hasara kubwa ya wanajeshi tangu mzozo huo uanze. Si Urusi wala Ukraine, makadirio ya hasara ya Urusi yanaweza kuthibitishwa kwa kila upande, na wachambuzi wametahadharisha kuwa Urusi inaweza kuwa inapunguza kiwango chake cha madhara wakati Ukraine inaweza kuongeza ili kuongeza ari. Viongozi wa nchi za Magharibi wanaamini kuwa kati ya wanajeshi 7,000 mpaka 15,000 wa Urusi wameuawa katika vita hiyo. Uchumi wa Urusi pia umetikiswa na vikwazo vikali vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, siku ya Jumanne Bwana Putin alisema Urusi haikudhamiria kutengwa, akisema kwamba haiwezekani kutenga mtu yoyote katika ulimwengu wa kisasa, haswa nchi kubwa kama Urusi. Bwana Lukashenko pia alipuuzilia mbali athari za vikwazo na kumuuliza Rais Putin kwa nini dunia tunapata wasiwasi sana kuhusu vikwazo hivi. Wiki iliyopita serikali ya Uingereza ilitabiri kwamba Urusi inaelekea kwenye mdororo mkubwa zaidi wa uchumi tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet. Na katika hatua nyingine, Urusi ilizidisha juhudi zake za kuchukua mji wa bandari wa kusini uliozingirwa wa Mariupol. Meya wa jiji hilo alisema takribani watu 21,000 walikufa huko, lakini maafisa wamelazimika kuacha kuhesabu miili kutokana na mapigano ya mitaani. Pia katika jiji hilo, serikali za magharibi na mashirika ya kimataifa yalionyesha wasiwasi wao kuhusu ripoti ambazo hazijathibitishwa za mawakala wa kemikali wanaotumiwa na Urusi huko Ukraine. Idara ya usalama ya Ukraine pia imesema kuwa imemkamata mwanasiasa anayeiunga mkono Urusi Viktor Medvedchuk aliyekuwa chini ya kizuizi cha nyumbani kwa tuhuma za uhaini, lakini alikimbia siku chache baada ya Urusi kuanza uvamizi wake. Na gavana wa Luhansk mashariki mwa Ukraine alisema takribani raia 400 wamezikwa katika mji wa Severodonetsk karibu na mstari wa mbele wa mapigano tangu kuanza kwa uvamizi huo. Rais wa Marekani Joe Biden amevitaja vita vya Urusi nchini Ukraine kuwa mauaji ya halaiki yanayolenga kuiangamiza Ukraine, kauli ambayo imepongezwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Akizungumza katika hafla moja huko Iowa alipokuwa akielezea kupanda kwa gharama za nishati kutokana na mzozo huo, Biden alidokeza kwamba Putin anatekeleza mauaji ya halaiki dhidi ya Ukraine. Kauli ya Biden imepongezwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye amekuwa akiwahimiza viongozi wa Magharibi kutumia neno hilo kueleza uvamizi wa Urusi katika nchi yake. Ukraine imekuwa ikiishutumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita hata kabla ya kugunduliwa kwa miili ya watu wanaodaiwa kuuawa mjini Bucha. Chini ya sheria za kimataifa, mauaji ya halaiki huchukuliwa kama dhamira ya kuharibu kwa ujumla sehemu ya taifa, kabila, rangi au kikundi cha kidini. Nalo shirika la ujasusi la Ukraine SBU limedai kumshikilia mwanasiasa wa upinzani nchini humo Viktor Medvedchuk ambaye anaunga mkono Urusi na mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin. SBU imechapisha picha za mwanasiasa huyo akiwa katika hali ya uchovu na kufungwa mikono akiwa amevalia sare za Ukraine. Kigogo huyo mwenye umri wa miaka 67 anachukuliwa kuwa mtu muhimu katika mzozo kati ya Moscow na Kiev kwa miaka mingi. Uhusiano wake na Putin wakati mwingine ulimfanya kuwa kama mpatanishi. Mnamo Mei mwaka jana, Medvedchuk aliwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani kwa mashtaka ya uhaini, lakini alitoroka kabla ya Urusi kuishambulia Ukraine. Wakati huo huo, maafisa wa Umoja wa Mataifa nao wametaka uchunguzi ufanyike kuhusiana na matukio ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake ambayo yamemkasirisha Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya wakimbizi milioni 4.6 wa Ukraine sasa wameikimbia nchi hiyo, huku asilimia 90 kati yao wakiwa ni wanawake na watoto. Huku hayo yakiripotiwa kutoka UNHCR, shirika la udhibiti wa matumizi ya silaha za kemikali duniani OPCW limeeleza wasiwasi juu ya ripoti ambazo hazijathibitishwa za matumizi ya silaha za kemikali mjini Mariupol na kusema kwamba linafuatilia kwa kina taarifa hizo. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema matumizi ya silaha za kemikali popote na mtu yoyote chini ya hali yoyote ni kinyume kabisa na kanuni za sheria zilizowekwa na jumuiya ya kimataifa dhidi ya matumizi hayo. Nayo Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken imesema kuwa ina taarifa za kuaminika kwamba Urusi inaweza kutumia silaha za kemikali katika mashambulizi yake kuudhibiti mji wa Mariupol. Blinken hata hivyo aliongeza kwamba hawezi kuthibitisha tuhuma hizo kwamba Moscow tayari imeshatumia silaha hizo. Wakati huo huo, Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amesema Ukraine imekataa kiongozi huyo kuzuru Kiev. Steinmeier amedai kwamba alijitolea kuzuru Ukraine pamoja na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, lakini aliambiwa na Kiev safari yake haitakiwi nchini humo. Steinmeier, waziri wa zamani wa mambo ya nje chini ya utawala wa kansela wa zamani Angela Merkel, alijulikana kwa muda mrefu kwa kutetea uhusiano na Moscow. Kashfa hiyo inakuja wakati kansela Olaf Scholz anakabiliwa na shinikizo kubwa la kutotembelea Ukraine.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.